Kitaifa imeendelea na mkutano wake leo na kuthibitisha zoezi la kuandika ripoti ya vikao vyake litaanza Novemba 12 mwaka huu. Kabla ya zoezi la kuandika ripoti hiyo kuanza rasmi, kamati hiyo itarejelea vikao vyake vya kupokea maoni ya washikadau mbalimbali siku ya Jumatatu wiki ijayo. Stanley Lugalia na taarifa hii kwa kina.
Kufuatia kukosa kuendelea kwa kikao cha Jumatano na idara ya makazi katika ukumbi wa Bomas, mwenyekiti wenza wa kamati ya mazungumzo ya kitaifa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah walisema kamati hiyo itakutana na wataalamu hao Jumatatu Novemba tarehe 6 ili kutoa wasio wao dhidi ya tozo hiyo ya gharama ya maisha na baadaye kukutana Alhamisi ya Novemba tarehe 9 kukagua na kuboresha mapendekezo mbalimbali kuhusu gharama ya maisha.
Tangulia kusema kwamba bado kuna wengine ambao leo tulikuwa tuwatarajia, lakini kwa sababu ya hali ya makalenda zao tukaona kwamba tutawasikiliza Jumatatu ijayo. Kisha baadaye timu zenyewe zitajaribu kuyatatua yale ambayo yako pale, sio kuyatatua, wengine wenye ushawishi mkubwa, wengine ushawishi mdogo hivi, lakini hatua ambayo tutachukua sisi wenyewe itabainika wazi baada ya kuwasikiliza wote.
Kamati hiyo itazingatia sheria zitakazofahamisha sera, sheria na mfumo wa utawala kabla ya marejeo ya kuanza Novemba tarehe 12 mwaka huu ya kuanza kuandaa ripoti ya mwisho iliyopangwa kuwasilishwa kwa Rais William Ruto na kiongozi wa muungano wa upinzani Raila Odinga na hatimaye katika mabunge mawili.
Big issue of the cost of living. So we resolved that because today we're supposed to get Minister of Housing to make presentation, but they were not available, so we've agreed that they will join with the Treasury team and the Energy team on Monday, and we're also going to get other experts so that we are not just going to be dealing with implementers of these taxation proposals. In order to get a balanced view to enable the work of this committee, we would want to hear other experts as well. So those ones are going to be, a statement is going to issue for this, Kimani is saying.
Wataalamu wengine ambao pia watafika mbele ya NADCO siku ya Jumatatu ni pamoja na maafisa kutoka Wizara za Fedha na Nishati, kukiwa bado mialiko iliyopanuliwa kwa wataalamu kushiriki katika mazungumzo hayo kuhusu suala la gharama kubwa ya maisha linalojadiliwa.
Economic experts were. And they're even more appraised with local issues than even those in the Bretton Woods institutions. Therefore, since they have not confirmed, we have not scheduled them, since they have not confirmed appearance. As His Excellency has said, by Thursday, we shall now review and consider as a committee all the proposals that will have come to us from all the experts, and thereafter retreat to do the final report. And as His Excellency has said, on or before the 22nd, we expect to give the final report to the principals and also table our report before Parliament, both houses.
Wenyeviti hao wawili walijitokeza kufafanua juu ya kushindwa kujitokeza na kisha kusambaza taarifa kwa vyombo vya habari ili kuthibitisha madai yao ya awali na kuahidi kukutana na wataalamu hao Jumatatu Novemba 6 ili kushughulikia athari za ushuru wa nyumba na gharama ya maisha. Kamati inapojikwamua kupiku muda wa siku 90 wa mamlaka ya kamati ambayo inatazamiwa kukamilika Novemba 26. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Tukiachana na mazungumzo ya kitaifa, mamlaka ya malipo ya uzeeni.